Ndio na sana mzee, na sana, na sana.
Ah,
Vipi ndugu yangu?
eka eka hizi unajua?
Ah, una sana. Huyu sasa nimekaa nikasema huyu jamaa akasema atanipigia, mbona apigi?
Ah, vipi mzee wangu?
Jana mliondoka muda ule ule. Pale ukumbini.
Ah, sasa jana sasa ndio imefanya nichelewe kuamka. Story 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 story, nataka kuondoka, mara ukaja, mara huyu kafanya hivi, mara kafanya hivi, mwisho wa siku ikawa process ndefu.
Ah, mambo yalikuwa mengi. Lakini viti mlipata.
Vitu tumepata, mtu wa keki, kwa keki ngazi sita.
Na mtu wa keki kasema. Ah,
Bwana bwana. Hey. Watu unajua ile kamati mwanzoni nikajua jambo nataka kulifanya kawaida.
ndio.
Ushaona? Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, ndio siku watu watagalagala nakwambia.
Unaona kabisa kubwa. Vinywaji maana nimemwacha yule jamaa yule kitambi akawa anasema, "Oh, mimi nitaongea ofisini pale Blue na mia ukumbini."
Sasa kwenye sekta ya vinywaji nimemchukua Mchaga mmoja hivi.
Si ndio mwenye kitambi? Si ndio alikuwa anasema Blue Alizi na mia ukumbini kwamba yeye hataki mambo ya machupa chupa, watu watakuwa wanakunywa kwenye glasi tu, mitungi itakuwa inatandazwa tu pale ndani.
Ehe, nikamwambia yaani hiyo siku mimi nakwambia tunaokota watu pale kwa sababu yule jamaa alipokamia.
Bwana, mimi ujue alinichosha wapi aliponiambia kila meza itakuwa ina mtungi wake.
Ah,
Yaani wahudumu watakuwa wanapita kujaza ile mitungi tu. Yaani wewe ni kujifungulia koki, kunywa tu na kiglasi chako.
watakaoumia wale watakaoshobokea cocktail kwa sababu mchanganyo watakaochanganya kwanza, kwa sababu kabla ya watu wameshakula watapiga cocktail kabla ya bia kuanza kugawa kwenye meza. Acha acha acha, yani zaidi ya shughuli ya fami mimi nakwambia.
Alafu alichokuwa anaongea yule jamaa yule nani yule Isa Masai yule. Anasema eti ni so ndafu ya mbuzi, ni ng'ombe.
Ng'ombe mbuzi atakuwepo, lakini mbuzi ni kama, kwa sababu kuna watu wengine wanasema eti sijui wanapenda mbuzi, kwa hiyo watakuwa watu wawili watatu, ila ng'ombe ndo official kabisa, ng'ombe na kuku.
Sogeza. Kwa ng'ombe mzima ndo atachomwa pale, ndo anakuwa kama ndafu, yani ng'ombe mzima ndo anakaa kama ndafu pale.
Tena anachinjiwa hapo hapo mzokazi kwenye jiko hapo, anachinjiwa pale, yani hamna nyama kwenda popote, nyama yote inaishia ukumbini. Watu wanakula, wanakunywa, wanaondoka.
Basi tutaenjoy. Tutaenjoy kweli kweli, tutaenjoy.
Sema pale cha kufanya pale, washikaji wanatakiwa waende mapema, kwa sababu supu wanatakiwa waanze kuipika asubuhi.
Nimewaambia hilo, nimewaambia kabisa, nimewaambia jamani, msije mkatafuta lawama. Shughuli yetu hii. Kukaa nyuma nyuma kuna aleki kama nani mpasua kwa koti jao.
Sio.
Natakiwa mje mapema kwa sababu kuni hamna nyinyi. Sijui nini hamna nyinyi. Kuna vitu vimepungua ukumbini nyinyi. Sisi muda huo tunaweza tukawa tuko busy labda saluni. Tunaweza tuko busy sehemu kwa sababu lazima utakuwa hotelini.
Sure. Kwa sababu na ndio maana hata sekta za hela hela nikaona nikichukua kina Smart nikiwawekaga pale bia hazitatosha.
Wewe usitokee nyumbani.
Kwa hiyo sasa wale wanatakiwa wadili kwenye minyama nyama au kwenye nini nini hivyo.
Ndio.
Ehe.
Mimi nimewaambia jamani, mtu atakaye kuja kutoa lawama tutamchukulia nani alabi polisi, kwa sababu dakika ya mwisho tutakuja kufanya vitu ambavyo vitakuwa vya kijinga.
Ndio kijinga. Sure.
Shughuli imegharamiwa.
Shughuli hiyo ile shughuli mwanangu.
Shughuli imegharamiwa hii.
Unajua mimi niliposema mchango sijui 100,000, nikahisi labda watu watanitupa bwana.
Ndio.
Lakini kuna watu wengine yani wamenisupport hata vile nilivyokuwa yani hata 100,000 niliyohitaji nimeona kama nimejikanyaga. Yaani kwa sababu mtu unaambia mchango 100,000, muda huo inaingia 100,000.
Yaani wewe umejitoa vipi kwa watu? Yaani unajua mwanangu, wewe baraka zako ni kwamba wewe ushajitoa sana kwa watu kwenye vitu vyako, ndio maana sasa changamoto hapa inakujaje unajua?
Sure, sure.
Jambo si kesho kutwa.
Jambo Jumamosi.
Sasa rafiki yangu, kama jambo Jumamosi sioni ukifanya mazoezi, sioni tukienda kupima hizo nguo inakuwaje, au tunapima lini, au labda special tunakuja tunavaa tu siku hiyo hiyo.
Mazoezi mimi nafanya, mazoezi nafanya.
Sasa unafanyaje mazoezi peke yako, mimi sifanyi?
Yaani jana yenyewe asubuhi nilikuwa mimi Kijo, sawa, Dre, nani ule Chuga, Babu Mdengo. Tumerukaruka sana, tumecheza sana kwa sababu si lazima tuna nini step niingie nazo pale zote nizijue na nini.
Sasa wewe step unajifunza peke yako, mimi best man, mimi.
Wewe best man?
Jamani, kwani best man wako nani Musa?
Sasa pale unajua yani kuhusu masuala ya ubest man pale wewe nanga unajua kuna vitu vinatakiwa vimechi. Vimechi. Sasa kama vitu vina mechi hauwezi ukachukua sura rangi ya ukavaa nguo ya njano ukavaa nguo nyeusi.
Ndio maana tunashona suti za pamoja.
Lakini sasa mimi hapa nikishona wewe ukiwa best man wangu, yaani itaonekana wewe ndo unayeoa sio mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu hata wewe jinsi muonekano wako ulivyo, yaani unaonekana wewe ndo baba harusi, mimi ndo nakusindikiza. Kwa hiyo lazima unifunike mwili mzima, unifunike hata mwili wako, utakula kitambaa kikubwa cha suti. Yaani kiufupi utagharimu gharama nyingi ambazo hazina msingi wala faida yoyote.
Kwa sababu ile suti ambayo wewe unaivaa labda mita 3, wakati mimi navaa mita 1.5, uone kama umechukua hela za bia kama 2-3 hapo. Kwa hiyo inakuwa hatuleti picha nzuri, lakini pia
Kwa hiyo mimi hapo mimi nakuwa sio best man tena.
wewe unakuwa wewe, yani wewe pale nimeona bora hata uwe kwenye kamati ya masuala ya uchomaji chomaji nyama nini, umsimamie yule jamaa pale jikoni kwenye ndafu.
Mimi.
Kwa sababu kama wewe utakuwa best man, hatuta match, yani hakutakuwa na chemistry yoyote ile.
Yaani kitakachofanya tusimechi kitu gani yani? Kitu gani kitachofanya tusimechi wakati suti tayari watu rangi zishapangiliwa kila kitu? Kitu gani kisimechi? Na hela zinatoka kwenye kamati. Kwani hela inatoka mfukoni kwako? Hela inatoka mfukoni kwako? Ah, kitu gani kinachofanya mimi nisiwe best man? Haya, kitu gani kinachofanya mimi nisiwe best man?
Mimi kitu nilichokifanya kwa sababu sina designer, akawa amenani ameangalia kwamba ni picha yako hii hapa na mimi hapa, akaona kabisa kwamba haiwezekani.
Kwa hiyo Wekisha ndo kanikataa mimi.
Hajakukataa, tena hajaongea vibaya, maskini ya Mungu.
Ah, ngoja Wekisha ndo kanikataa mimi kwamba mimi mwili wangu na wako haviendani. Designer ndo kama mimi kanikataa. Awekishe shughuli yake. Yeye si fundi tu kama mafundi wengine.
Afu Wekisha sio mnafiki, nisije nikakugombanisha naye. Sio mnafiki kabisa, ila alisema tu kwamba kama itakupendeza mtafute mtu ambaye mnalingana hata mwili. Na mimi nikaona ni sawa.
Ah, kwa nini Wekisha akwambie eti kama mtaendana? Ina maana mimi na wewe hatujaendana kitu gani? Yeye anajua ushikaji wetu, anajua sisi ili jambo tulizalimilia vipi, anajua mpaka hii ndoa inafungika sisi tumepambana vipi. Anajua.
Unajua madesigner wanaangalia sana urafiki, wanaangalia kupendezesha kitu.
Na wewe usiangalie kupendezesha kitu, unatakiwa uangalie mimi na wewe tulipambana vipi kuhakikisha ndoa tunayo na tunatamba nayo. Yaani tuliangalia kitu gani? Tuliangalia kitu gani?
Sasa ndio maana nikaamua nisikutupe, nikuweke kwenye misorotojo, nyama nyama, uhakikishe zinakauka vizuri.
Kwa sababu mimi sinapenda kula, ndio nikae kwenye nyama nyama. Wakati mimi we mara kwanza uliniambia mimi nakuwa na best man.
Sawa, lakini mimi
Yaani kilichofanya ubadilishe siku kadhaa ya shughuli kitu gani? Yaani mimi unanitoa kwenye best man, kwa nini mimi nisikae pale mbele?
yani
Haya, kwa sababu gani mimi nisikae pale mbele? Kuna mchoma nyama anakaa mbele pale. Si tulikubaliana wote tunakaa pale mbele pale.
Nanga, wewe unakaa jikoni. Yaani na jiko wewe ndio litakupendeza sababu utafiti. Kwanza uko sharp. Nyama haziwezi kuungua kabisa. Ndizi haziwezi kuungua. Yaani wewe utapika chakula, utachoma chakula kilichokaa vizuri.
Musa, naomba hela yangu. Naomba mchango wangu.
Umesikia? Alafu kitu kingine, Nanga, Nanga unabomoa.
Naomba mchango wangu. Naomba mchango wangu. Naomba mchango wangu. Naomba mchango wangu. Mimi bora nibomoe, naomba mchango wangu siji ukumbini kwa sababu haiwezekani ubadilishe vitu ghafla ghafla kabla ya shughuli.
Unabomoa. Sikia,
Tulikubaliana kabisa mimi ndo best man wako na wewe haya basi haya mimi haya tulienda kupima kwa sababu gani? Haya tulienda kupima hapo kwa kisha kwa sababu gani? Afu unamsikiliza mtu ambaye hata hajui.
sikia. Wekisha akasema hivi, bwana, lengo ni kutengeneza shughuli nzuri, watu hata mkikaa mbele watu muonekane.
Shughuli nzuri, mbona sisi tulisha plani?
Sasa kama unakaa na mwenzio yeye amekuzidi kitambi, lazima aonekane yeye ndo mshefa.
Mbona sisi tulisha plani?
Na mimi nikaona kweli shughuli yangu, wewe kwa nini unifunike? Kwa nini wewe unipite? Kaona nimchukue Litete.
Kwa hiyo kumbe hapo changamoto inakuwa mimi kitambi. Ah, umeona umeenda kunizunguka.
Umeona kidogo ana mwili wa mazoezi.
Yaani adui yangu mimi ndo anaenda kuwa best man wako wewe, si ndio manake? Yaani umenizunguka. Mimi na Litete tunaongea. Mimi na Litete tunaongea. Na wote si tunajua ile sababu tuliofanya mimi nigombane na yule jamaa. Aya, wewe unaenda kumchukua Litete ndo anakuwa best man wako au sio? Aya, mimi naomba hela yangu. Mimi naomba hela yangu.
Sasa hela imeshaingia kwenye mfumo.
Nige hela yangu. Nige hela yangu. Mimi mwenyewe nitakuja na mapolisi pale nitasema umeua mke wa mtu. Nione hivi hivi mimi mwenzio. Mimi gela yangu babu. Anapo bayo baya, ni gela yangu.
Basi kama vipi wewe ukae kwenye supu asubuhi.
Musa, mimi naenda mtaani, nakaa masaa 6, nasubiria hela yangu. Mimi hela yangu hujaleta, nakuja na arabi, nakuja kukushtaki. Naomba hela yangu.
Umesikia Nanga? Basi wewe nakuweka kwenye kamati ya kukusanya vyombo.